Tunapozungumzia kwamba Israel ni taifa ambalo wanajiita taifa teule, lakini kiuhalisia matendo yao hawana uteule wowote ule, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaanza kushambulia hata mataifa mengine ya jirani. Wameshindwa Gaza, sasa wanaanza kuchokoza mataifa mengine. Sijajua anachokitafuta ni nini, sijui ni jeuri ambayo anapewa na Marekani au la. Sasa hivi Israel imedaiwa kwamba kuua wanamgambo 23 kutokea nchi ya Syria, kitu ambacho sio kawaida. Hata sielewi kinachoendelea katika hii taifa ambalo wanajiita taifa teule. Mimi sielewi, ila unyama na ukatili ambao wanaofanya hili taifa teule ni vitu tofauti kabisa na jinsi wanavyojiita. Mashambulizi ya anga mashariki mwa Syria ambayo kuna uwezekano yamefanywa na Israel, okay, yameua wapiganaji 23 wanaoinga mkono Irani, yani wanaoiunga mkono Irani. Jumamosi, waangalizi wa vita wameripoti vifo zaidi ya 4 kaskazini mwa nchi. Sasa hii yote hii ni kwa sababu Irani anakuwa karibu na Palestina au na Gaza kwa sababu ya ukaribu ambao anao. Akishaona hivyo utaya huyu Israel, basi anatengeneza shari kwa ajili ya kuchokonoa tu, kuondoa au kuepusha ule ukaribu ambao anakuwepo nao. Na hii yote ni kwa sababu ya jeuri ambayo anapewa na huyo Marekani. Of course, tukizungumzia Marekani, yeye Marekani yupo karibu sana na mataifa ambayo yanaonekana ya kinyonge, sio tu ya kinyonge kwa mataifa ambayo anahisi au wanajua kabisa tukiwasaidia hawa kuna vitu tutavipata. Nikukumbushe kwamba huyu Marekani amemsaidia sana Ukraine, yani Zelensky amemsaidia sana sana, lakini mwisho wa siku tusubiri kitakachomkuta huyu Zelensky, kwa sababu Marekani huaga hanaga zile stori za urafiki. Akishakusaidia, akishapata anachokitaka anakuua. Kuna mataifa mengi sana ambayo watu ambao walikuwa karibu na Marekani yaliwasaidia, mwisho wa siku viongozi wao waliuawa na walikufa kabisa. Sasa hivi tunaona kabisa yupo karibu sana na Israel. Tusubiri mwisho wake ni vipi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Pengine huyu rais atoke madarakani. Sasa kundi la waangalizi wa haki za binadamu limesema wapiganaji 23 wanaoiunga mkono Irani, ikijumuisha raia watano wa Syria, wanne kutoka kundi la Lebanon la Hezbollah, raia 6 wa Iraki na wanne wa Irani waliuawa katika mashambulizi ya anga 9 karibu na mpaka wa Iraki. Hii vita bado ni kizungumkuti kwa sababu Palestina au Gaza na Israel kuna vitu ambavyo wanagombana navyo, hata hawawezi kukaa chini kumaliza ugomvi au kumaliza hii tofauti ambazo wanazo. Ni kwa sababu tu ya kibinafsi, kwa sababu wapo wengine wanazungumza kwamba viongozi ndio wanaonufaika sana na hizi vita, lakini raia ndio wanaoteseka na kuharibiwa miundombinu yao, lakini viongozi wanakuwa wananeemeka na mashavu yanawatoka. Mtazamaji, vita inayoendelea mpaka sasa hivi Gaza na Israel, kumekuwa na machafuko mengi sana, yamesababisha watu kufariki wengi na pia kupoteza makazi, kupoteza makazi yao, lakini sio makazi tu bali hata maafa ambayo yametokea ni mengi mno sana. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo chini kwamba kinachoendelea kati ya Gaza na Palestina, huu korofi unaofanywa na Israel unauzungumziaje kwako wewe? Ni sahihi kwa kile wanachojiita ni taifa teule, basi waendelee kufanya maangamizi na fujo ambazo wanazifanya katika taifa la wenzao, au ni vipi? Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Israel ilikaribishwa na Mpalestina kwamba poa, njoo basi ukae hapa, lakini kinachotokea ni kwamba mwenyeji anakuwa mkimbizi alafu mgeni anakuwa mtawala. Ndio hiki tunachokiona kati ya Israel na Palestina na hii vita ambayo inaendelea. Israel inataka kuchukua nchi nzima ya Palestina, yale maeneo muhimu sana, kwa mfano Gaza, lakini pia na maeneo ya mengine ambayo yapo huko Jerusalem, wanataka kuichukua hilo eneo. Lakini pia hata huyu jamaa ambaye ni mwenye nchi sasa, ambaye ni Palestina, hataki kuachia maeneo yake. Yani ndio ile kwamba usitaki kunifanya mnyonge wakati nipo kwangu. Na hii vita inazidi kusababisha maafa kwa mataifa yote mawili, kwa sababu sio moja tu ambayo inateketea, na mwisho wa siku na mataifa mengine ya jirani yanaingia kwenye huo mzozo, yanaingizwa kwenye hizo vita, na ndio maana tunashuhudia mpaka sasa hivi Iran inashambuliwa, Syria inachapwa na mpaka Iraki wanaweza kanda kusogea taratibu. Na hii jeuri ni kwa sababu ya ukaribu walionao Israel pamoja na Marekani.
Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Marekani iko karibu sana na Israel. Nikukumbushe ni kwamba moja ya wafanyabiashara wakubwa, yani industry ya mziki, ya movie, napozungumzia industry ya mziki na movie, basi Marekani ndo vitu ambavyo vinawasaidia kupata fedha kwa wingi kutokana na matamasha na uandaji wa filamu hizo zinazofanyika. Basi wafanyabiashara wakubwa walio nyuma ya hivyo viwanda au hizo kampuni ni hawa jamaa wa Israeli, na ndio maana wanapiga hesabu pengine kwamba sasa tukiwaacha hawa watu, tukiwasaidia watu wengine, basi wanaweza wakaondoa hizi biashara zao kubwa ambazo zinaingiza au zinachangia kuingiza pato kubwa katika taifa la Marekani. Na hicho kitu ndicho kinachomfanya Marekani aendelee kumsaidia huyu Mwisraeli kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ya wafanyabiashara wengi waliopo huko. Na ukiangalia pia hata kwenye swala la teknolojia, hawa watu wako vizuri sana, yaani wako vizuri kichwani, vizuri mno ndugu yangu. Na hiki kinachoendelea, naweza nikasema kwamba Marekani haitaweza kujiondoa katika kumsaidia huyu Israel. Itamsaidia kwa kifedha, lakini pia hata kwa hivi vitu au silaha za kivita. Na haya yote tunayaona yakifanyika, Israel ikipewa fedha na Marekani, na wakiendelea kufanya jeuri ambayo wanaifanya mpaka sasa hivi, inawafanya waendelee kushambulia kila taifa lolote lile. Na ukiangalia Israel inavuka mipaka kwenye swala zima la kivita, kwa sababu vita mnapopigana mnatakiwa mpigane katika maeneo husika. Maeneo husika mnaweza mkashambulia kambi za kijeshi na sio kushambulia maeneo ya raia. Lakini hiki ni kitu tofauti kabisa kwa Israel, kwa sababu yenyewe inaweza ikashambulia maeneo ya hospitali, maeneo ya wakazi ya raia ambapo wapo, na yenyewe inapiga tu na inarusha makombora yake bila kuangalia na bila kujali chochote. Na ukiangalia Umoja wa Mataifa umekaa kimya tu na hawajafanya lolote, kwa sababu Umoja wa Mataifa upo chini ya Marekani na ndio taifa kubwa ambalo linaweza ikafanya chochote na hakuna chochote ambacho kinaweza ikatokea, kwa sababu Marekani inaweza ikaingia nchi nyingine ikamuua kiongozi wa nchi nyingine na Umoja wa Mataifa ukafanya au usifanye chochote, ukakaa kimya kwa sababu ya jeuri alizonazo. Basi ndio maana inaweza ikaambukiza hata kwenye mataifa ambayo yanawasupport. Naposema wanawasupport, kwa ukiangalia Israel na ndio taifa ambalo lipo karibu sana na Marekani, na vitu vingi anavyovifanya ni jeuri kutoka kwa Marekani. Na hiki kitu kinachoendelea ni fujo tu, ni vurugu. Na ndio maana nikasema kwamba hili taifa ambalo linajiita taifa teule wanafanya vitu vya ajabu sana na ni tofauti kabisa na ile kujiita kwamba wao ni watu wa Mungu, wamependelewa na Mungu. Sawa, unaweza kusema hivyo wamependelewa na Mungu, lakini mambo wanayofanya ni mambo ya ajabu sana. Ikumbuke kwamba hili taifa wanaishi katika mfumo ambao wanataka wenyewe waweze kujiongoza na mpaka kumtawala au kuinyang'anya ardhi ya Palestina kwa asilimia kubwa. Mpaka sasa hivi wanataka waiondoe kwenye ramani ya dunia Palestina, ibaki Israel ambayo mwanzoni haikuwepo. Sijajua ilikuwa wapi. Tuambie mtazamaji kwenye comment hapo, nini mawazo yako, maoni yako, na sisi pengine tuweze kujua nini unachokifikiria kwa hizi fujo za huyu Israel anavyozidi kuharibu anga au kuharibu taifa la Palestina.